Akizungumza katika hospitali ya Kakamega baada ya kutembelea manusura wa ajali mbaya iliyogharimu maisha ya watu 13, gavana huyo ameelezea wasiwasi yake kuhusu ulegevu katika utekelezwaji wa usalama katika barabara kuu.
And as a county, we are working very closely with my neighbor Vihiga just to support the families that lost their lives and their loved ones. And this is an issue that, of course, we are also talking since universal healthcare, it cuts across. And I want to appreciate all those who supported the injured to quickly be evacuated to our facility here and also at Iguhu Level 4 Hospital.
Aliangazia ripoti za awali kutoka kwa idara ya trafiki ambayo ilifichua kuwa lori lililohusika katika ajali hiyo halikuwa sawa kwenye barabara. Zaidi ya hayo, magari mawili ambayo ni ya kubeba abiria yaliyohusika kwenye ajali hiyo yaliripotiwa kuendeshwa katika mwendo wa kasi.
From the preliminary report which I've received from the traffic police officers is that there was a truck that lost control while traveling from Kisumu to Kakamega, and it rammed into those two vehicles. I'm also meant to understand that this truck had worn out tires, so basically it was unroadworthy. And this is the time that we need to call upon the Ministry of Transport to instill the road safety measures. I'm also meant to understand that the two Nissans that we are carrying passengers, we are also overspeeding.
Akitoa wito kwa kuchukuliwa hatua za haraka, Barasa ametaka polisi wa trafiki kurejesha vizuizi kwenye barabara ili kufuatilia na kudhibiti magari ambayo yanakiuka sheria za trafiki.
So it's the highest time that we have our speed limiters being introduced, reintroduced, so that we can be proactive and take care of the safety of our people. It's also the highest time that the roadblocks which had been removed from the roads be reintroduced so that at least we have regular checks on the vehicles which are unroadworthy, and that will go a long way to prevent such a calamities. During this festive season, I want to call upon all the drivers to take safety precautions very seriously, because we cannot afford to lose lives the way we lost lives yesterday.
Familia za wale ambao walihusika kwenye ajali hiyo wakiwa na haya kusema.
Habari, mimi rafiki yangu ndiye alinipigia simu kwamba gari yenye mzee ako ndani imepata ajali na ameaga. Ilikuwa kitu karibu saa 1 ndio nilipata ujumbe. Kanibidi nikapanda pikipiki nikakuja mpaka hapo.
Tukafika mocha tukapata baba yetu amelala, na hivyo ndio ilikuwa. Leo tumekuja hapa tuone kama tunaweza safirisha mwili, tuapa mwili tupeleke Luanda.
Saa ile nilikuwa tu hapo kwa njia saa 1 saa 2 ndio niliona ni hiyo accident hiyo kutoka Kakamega. Nikajua mtoto wangu ako hapo. Nimempata hapa hapa mochari. Alikuwa amecheza kwa stage kweli kweli.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.